Kwa mara nyingine tena ni wale wale mabingwa wa kuuza viwanja tambarare kabisa ambao vimekidhi vigezo na masharti. Sasa leo tuko katika eneo moja Vianzi, ambapo ni umbali mfupi tu kutokea Vianzi Stand. Na hapa tunakuandalia eneo kubwa kabisa la viwanja ambavyo vitakuwa vimepangiliwa kwa utaratibu mzuri kabisa. Yaani tunataka tuandalie mji wa kisasa, na tuko katika process za usafishaji wa eneo, kisha process itakayofuata ni uchongaji wa barabara katika eneo hili. Nadhani wewe kama unatufuatilia na wewe kama ni mdau wetu ambao unatufuatilia siku zote katika mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube na maeneo mengine, nadhani unajua kazi zetu tunavyozifanya kwa ufanisi wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo hapo tutachongea barabara katika eneo hili, kisha tutawekea mawe na kuwekea viwanja ambavyo vimepangiliwa na kuwatengenezea mji wa kisasa kabisa. Sasa tunakushauri dada yetu, kaka yetu ambaye una 700,000 yako, una 800,000 yako, una 1,000,000 yako, andaa, kwa sababu viwanja havitofika 1,200,000 wala 3,000,000. Hapa viwanja vitaanzia bei ya 700,000 tu hadi 900,000. Andaa pesa yako, itunze. Tuko katika process za uandaaji wa eneo, kisha tutakuja tutawaletea mradi huu nafikiri ndani ya mwezi wa 3 mwishoni au mwezi wa 4 mwishoni, mwanzoni ndani ya mwaka huu 2022. Tumesema 2022 ni lazima kila mtu apate kiwanja, hata yule ambaye ana mtaji mdogo, hata yule ambaye ana pesa kidogo apate kiwanja ambacho kimekaa katika mazingira mazuri kabisa yanayoridhisha. Kwa hiyo hapa tutawachongea barabara vizuri kabisa, hapa tutawawekea maji, hapa tutawawekea yani kila kitu ambacho wewe unakihitaji hapa kitakaa hapa. Tutawawekea, tutawatengea eneo la ibada, tutawawekea eneo la shule hapa, itakuwa na kila kitu hapa. Kwa hiyo njoo ujipatie kiwanja kizuri kabisa katika eneo hili ambao mradi huu tutaufungua ndani ya mwezi wa 4 au mwezi wa 3 mwishoni. Kwa hiyo andaa pesa yako, kuwa na sisi, subscribe katika chaneli yetu, tufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Twitter na Facebook, kisha utapata taarifa mapema kabisa pindi mradi utakapoanza. Kwa wale wanaohitaji viwanja vya kibiashara watavipata, wale wanaohitaji viwanja vya kona watavipata, wale wanaohitaji viwanja vya kujenga shule, kujenga dispensaries, kwa sababu ni mji wa kisasa ambao utakuja kuwa ni mji ambao wa kisasa zaidi. Viwanja vitapangiliwa vizuri, viwanja vitawekewa beacon kabisa kwa ajili ya kurahisisha masuala ya urasimishaji. Kama unavyoona eneo letu ni tambarare kabisa, na hivi sasa tuko katika process za usafishaji wa eneo, na process itakayofuata upimaji wa viwanja, kisha tutawachongea barabara, kisha tutawawekea maji katika viwanja hivi, na kutokea hapa mpaka Vianzi ni umbali mfupi tu. Kama unatembea kwa gari utatumia dakika 5, na kama unatembea kwa pikipiki basi dakika 4 hadi 3.5 utakuwa umeshafika mpaka site. Barabara zinapitika vizuri kabisa, hazina mabonde. Hata gari yako ikiwa fupi kiasi gani utafika mpaka site, hautovuka mto wala hautopanda mlima. Kwa hiyo njoo ujipatie kiwanja katika eneo hili pindi mradi utakapofunguliwa ndani ya mwezi wa 3 mwishoni au mwezi wa 4 mwishoni mwaka huu 2022. Kwa wale ambao wenye pesa kidogo, tunza pesa yako kidogo kidogo, njoo utajipatia kiwanja kizuri kabisa katika eneo hili, nadhani hautojutia. Kama wewe unatufuatilia mara kwa mara katika mitandao yetu ya kijamii, nadhani unaonaga kazi tunazozifanya, na huu ni mradi wa 8. Na huu ni mradi wa 8. Kwa hiyo kaka yangu, dada yangu ambao uko nje ya nchi, njoo ujipatie kiwanja chako kizuri kabisa. Unaweza ukabanda viwanja 10, 15 katika eneo hili, kwa sababu viwanja havitofika bei ya milioni. Viwanja vitaanzia 700,000 hadi 800,000 hadi 900,000 pekee. Kwa hiyo hatutozidisha, tutoweka milioni hapa viwanja. Hapa viwanja vitakuwa ni vya kuzoa tu. Viwanja vitakuwa ni vya kuzoa. Yaani wewe njoo ujizolee viwanja ambavyo utaweka asset yako kubwa kabisa katika eneo hili. Kama unavyoona maeneo ambayo yanasafishwa, na hili eneo hili litasafishwa mpaka kule chini. Ni eneo kubwa kabisa, ni eneo ambalo litachongwa barabara pana kabisa za mtaa, litachongwa barabara pana kabisa za blocks, na viwanja vitapangiliwa katika utaratibu maalum. Eneo ni tambarare kabisa, halina mabonde, halina milima. Yaani unajenga kozi moja inaenda chini na kozi zingine zinaenda juu kama kawaida. Na eneo lake ni la kichanga. Eneo lake ni la kichanga kama unavyoona ardhi yake. Na hapa kitu kingine ambacho natakiwa kukifahamu, hili sio sehemu ambayo hii sio sehemu ambayo ilichimbwa mchanga alafu ikasawazishwa. Hii ni ardhi yake kabisa tangu ilivyoumbwa.
Kwa sababu kuna wengine wakisikia viwanja vya 700,000 laki nane (800,000/= wanajua ni machimbo au wanajua ni sehemu ambayo ilichimbwa mchanga alafu ikasawazishwa. Angalia, hebu angalia hiyo sehemu. Unaona hiyo miti ya asili hiyo? Ehe. Kwa hiyo hapa sio machimbo, hii ni sehemu ambayo iko tambarare kabisa. Na kutokea hapo kufika mpaka zilipo nguzo za umeme ni karibu, pia barabara zake zinapitika, huduma za kijamii tutawaletea kama vile maji, na pia tutatenga maeneo ya zile social services kama vile shule tutatenga eneo lake, sehemu za ibada tutatenga eneo lake, sehemu za biashara tutatenga eneo lake. Kwa hiyo njoo ujipatie viwanja Vikindu, usipate tabu kupanga kila siku, kwa sababu viwanja hapa vitauzwa 700,000 hadi laki tisa(900,000/= pekee. Ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu ambaye unahitaji, unahangaika na kutafuta viwanja kila siku, basi hii ni fursa yako ya kipekee kabisa. Tumeona tutoe ofa hii na tutoe eneo hili kama sadaka, kwa sababu tunahitaji kila mtu apate, hata yule ambaye ana kiasi kidogo cha pesa. Na kuhusu majirani, huku kumejengeka, kuna nyumba za kisasa kabisa. Hebu ngoja nikuonyeshe nyumba moja iwe kama ni mfano kwako. Ehe, ngoja nikuonyeshe. Unaona hiyo? Unaona hicho kitu hicho? Ehe, hiyo ni nyumba na watu wamehamia tayari hapo. Na kuna sehemu zingine hapo nafikiri tukishasafisha na wewe ukija kuangalia hapo utakuja kujionea ule uhalisia wake kabisa. Karibuni sana, subscribe katika channel hii ya YouTube ya Aisam Bestland Property Limited. Pia utufollow katika mitandao ya kijamii kama Aisam Bestland, kama vile Facebook, Twitter, Instagram na maeneo mengine. Pia tuna group maalum la ofa za viwanja la WhatsApp ambalo unaweza ukatufollow, ukajiunga pia kwa namba zifuatazo: 0747141871. Namba hizo zinapatikana kabisa, ni namba za kiofisi. Pia kama unaweza kufika kabisa katika mradi wetu wa sasa ukajionea na ukapata maelekezo kuhusu upatikanaji wa viwanja hivi ambavyo kwa sasa tunavifanyia process za usafishaji, kisha tutakuja na swala la upimaji. Karibuni sana, subscribe hapo chini ili ujipatie ofa kabambe kabisa, ujipatie viwanja katika mkoa wa Pwani ambao uko karibu kabisa na Dar es Salaam. Ukitoka Dar es Salaam unaingia Pwani, na Pwani yenyewe ni Vikindu, na ukitoka Vikindu kidogo tu unakuja Vianzi. Ukitoka Vianzi kidogo tu unakuja kwenye saiti hii ambayo imepangiliwa, ambayo itapangiliwa kwa barabara za mtaa na maeneo ambayo tayari yatakuwa yatachangamka kwa ajili ya kukuandalia wewe mji mzuri kabisa wa kisasa. Tunawakaribisheni sana. Hatuna mengi ya kusema, nisikuchoshe. Wewe andaa pesa yako ndani ya mwezi wa 3 mwishoni au mwezi wa 4 mwanzoni, huu mradi utafunguliwa. Kaa chonjo, kaa mkao wa kula, uje ujipatie viwanja vyako vizuri kabisa. Kama unataka kupata viwanja kwa ajili ya kujenga dispensaries, hapa viwanja vitapatikana. Kama unataka viwanja kwa ajili ya kujenga sehemu za kibiashara, hapa vitapatikana. Kama unataka viwanja kwa ajili ya kuweka nyumba yako nzuri ya kuishi, kwa sababu ni sehemu ambayo imetulizana kabisa, haina vurugu, haina fujo, hapa viwanja vitapatikana. Weka 700,000 yako, weka laki nane (800,000/= yako, weka laki tisa(900,000/= yako. Tunakuhakikishia kwamba hapa viwanja havitofika milioni. Bei ya milioni tumeikata katika eneo hili. Njoo jipatie viwanja ndugu yangu, kijana wangu, njoo jipatie viwanja kaka yangu, dada yangu, njoo jipatie viwanja mzee wangu, mama yangu, bila shaka, bila shida, havina utapeli, havina ujanja ujanja. Ukishakuja unapata viwanja vyako pindi mradi utakapofunguliwa. Karibuni sana.